Daraja la Umoja au kwa lugha ya Kireno kama Ponte da Unidade ni daraja la kuvukia mto Ruvuma lililojengwa kwa shabaha ya kuunganisha nchi mbili za Tanzania na Msumbiji. Daraja hilo limejengwa eneo la Mtambaswala, wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara kwa upande wa Tanzania na mkoa wa Cabo Delgado, wilaya ya Mueda upande wa Msumbiji. Daraja lina urefu wa mita 720, upana wa mita 13.5, ambapo kila nchi inachangia nusu ya ardhi yake na lilijengwa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 27.5 sawa na zaidi ya bilioni 34, fedha ambazo zilitolewa kwa ushirikiano sawa baina ya mataifa hayo. Pamoja na mambo mengine, daraja hili lina uwezo wa kuhama kutoka upande mmoja kwenda mwingine kulingana na jinsi lilivyojengwa, kama anavyoeleza afisa uhusiano wa daraja la Umoja upande wa Tanzania.
Sasa hivi daraja letu linasafiri likienda Mozambiki, likirudi Tanzania. Asubuhi kunavokucha, ndipo sasa tunapoona ardhi linapata joto kutokana na jua, na daraja letu kadhalika nalo linapata joto kutokana na jua. Hatimaye ule mtanuko tunasema wa kisayansi ndio unatokea. Mtanuko huu unavyozidi kuwa mkubwa, ndipo pale tunaposema daraja letu linatembea.
Je, ni sababu zipi zinapelekea daraja hilo kuhama kutoka upande mmoja kwenda mwingine?
Tunachokiona hapa kinaitwa expansion joint. Hicho kipande ambacho ni expansion joint, thermal expansion ndio inavyo take place hapa. Hivyo kuna raba ambazo ziko hapo katikati zinaonekana. Hizo raba zinazoonekana ndio zinazosaidia kunyumbulika kwa daraja na kurudi kwa daraja.
Miongoni mwa alama kubwa ambazo zimeweka katika daraja la Umoja ni mfano wa meno ya tembo ambayo yapo kwenye kila eneo la mpaka wa nchi hizo.
Ni tembo wakubwa, tembo wa msituni wenye meno makubwa kabisa katika eneo hili. Lakini sasa toka nyakati hizo za ukoloni, hasa upande wa wenzetu kule Wareno, wale baada ya kubaini hazina kubwa ya wanyama aina ya tembo hapa, basi waliweka hifadhi katika ile tunayoiona pale, ni hifadhi ya wanyama.
Mbali ya hayo, daraja la Umoja linatajwa kuleta manufaa kwa pande zote mbili.
Zamani watu walikuwa wanapita pita polini kule, sababu yani hakuna daraja. Sasa na daraja watu wanapita na hapa hakuna nani risk na hakuna vile vya kusema kuti wanaogopa, wanakimbia mamba na nani. Sasa wanataka hapa hapa darajani.
Jambo la kwanza hata ulinzi wetu umeimarika, kwa sababu mtu anapita darajani lazima kuna checkpoint ya kuangalia ametoka wapi, ana vitambulisho vya aina gani, kuliko kutokuwa na daraja, maana kulikuwa na njia nyingi za vichochoro.
DW imezungumza na wananchi wa mataifa yote mawili ili kusikia maoni na mitazamo yao.
Hili daraja kwa kweli ina manufaa makubwa sana kwetu sisi, hususan wafanyabiashara, maanake tunapita kwa urahisi bila shuruti yoyote ile.
Nagwela namene shana tunkupita namene shana pashinu apa. Wetu tunkutenda biashara muda wokunyuma shinapata tabu namene mwakupitia na vinu vyetu kutokana mwa ndio unyatanyaka nyatanga paniambi nkulambolela namene patupita shana pantadu apa.
Kando na hayo, daraja la Umoja ni sehemu ya kivutio cha utalii ambapo wageni na wenyeji kwenda kutembelea kwa ajili ya kujifunza historia ya maeneo hayo, likiwa ni daraja la pili kwa ukubwa kwa upande wa Tanzania.